Taarifa za kusikitisha kidogo kutoka kwa mwimbaji wa Injili Tanzania Walter Chilambo. Kama una kumbukumbu nzuri, Walter Chilambo aliibuka mshindi wa Bongo Star Search 2015 na ndipo safari yake ya muziki sasa ikachanganya hapo. Sasa msanii na muandaaji wa sanaa ya muziki wa Injili Walter Chilambo kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kufutiwa ukurasa wake wa YouTube hapo jana. Sasa Walter Chilambo ameshare kwenye Insta page yake na kuandika haya. Anasema da na vimoji vya kulia mikono juu. Unaweza pata uchizi kabisa au ukaacha kabisa na uimbaji wenyewe 100%. Inarudisha nyuma sana. Da, niombeni mashabiki zangu akaunti irudi, imefutwa tangu jana jioni. Na emoji za kulia. Mungu, najua yupo upande wangu daima. Vita hii ni kali sana, sio rahisi kama mnavyoona kwa macho. Kupambana kote, ila mtu anakuja tu ana claim na inafutwa. Da, na emoji za kulia. Sasa alishare pia email ambayo alitumiwa na YouTube ambapo walimwandikia wakisema, Walter Chilambo, we have removed your channel from YouTube. Tunafahamu mapambano ya Walter Chilambo yameanza muda na safari yake rasmi sasa ilianza baada ya kuwa mshindi wa Bongo Sasa 2015. Sasa mapambano yote hayo leo hii anasema tu mtu anakuja na claim na channel inafutwa tu kiurahisi kiasi hicho. Kwa hiyo imekuwa ni simanzi kwake Walter Chilambo na hajaamini kitu ambacho kimetokea kwamba yeye ndo amefutiwa akaunti yake YouTube ambayo kwa asilimia nyingi tunaamini kwamba ilikuwa inamuingizia kipato kingi, ndio maana swala hili limemgusa sana na ameumia sana mpaka kufikia hatua ya kushare emoji za kulia kuonesha jinsi gani ameguswa na ameumizwa kwa akaunti ambayo ameipambania kwa muda mrefu, na kiurahisi tu mtu anakuja na claim na inafutwa tu, simple hivyo. Hayo ni machache kutoka updates za leo, lakini endelea kukaa na sisi social platform zetu kupata stori zote za ndani na nje ya nchi. Kaa hapo kwa kupoa, umetisha.